Rushwa ya ngono inaelezwa kuathiri maendeleo ya kitaaluma katika vyuo na vyuo vikuu nchini na hivyo kuhitaji jitihada za dhati za kutokomeza tatizo hilo.
Uwepo wa rushwa ya ngono kupitia wahadhiri wa vyuo hivyo husika wanaweza kufanya matukio haya au matendo haya ya rushwa ya ngono baada ya kuanza programu zile za mitihani.
Pale ambapo unakuta labda mwanafunzi kwa mfano hajafikisha grade fulani, hivyo inaweza ikampelekea akasema au ngoja niende nikatafute marks kwa namna hii au ile, na mwisho wa siku kapelekea kuwepo kwa rushwa ya ngono.
Hayo yamebainika wakati wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoa wa Mwanza ikiwaelimisha baadhi ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu jijini Mwanza kuhusu athari za rushwa ya ngono.
Rushwa ya ngono ni tatizo ambalo linakwamisha maendeleo ya mwanafunzi na yapo maathari mbalimbali ambazo zinapatikana kutoka kwenye rushwa ya ngono. Ni unyanyasaji, lakini vile vile linaweza kumnyima haki mwanafunzi pale ambapo atadaiwa rushwa ya ngono na akakataa, unaweza kukuta kwamba hata maendeleo yake ya kitaaluma yanakwazika.
Kiini cha rushwa ya ngono katika taasisi za elimu ya juu kikabainishwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania SAUT, Shukuru Paul.
Sasa tumefika hapa pote kwa sababu ya kukosa uadilifu. Hapa ni swala la uadilifu tu. Nasema kwamba watu waadilifu hawahitaji sheria kutenda yale mema wanayopaswa kutenda, isipokuwa kutenda mema wanayopaswa kutenda yapaswa kuwa sehemu ya kila siku ya maisha yao.
Makosa ya rushwa ya ngono tayari yamewagharimu wahadhiri watatu wa Chuo Kikuu cha SAUT.
Tangu nimekuwepo katika chuo hiki, walimu wawili walishafukuzwa. Walimu wawili walifukuzwa kwa shida kama hii. Muhula wa masomo uliopita tuliweza kumwondoa mwalimu mwingine pia ambaye naye alijihusisha na tatizo hili na likajulikana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Ilemela Dr. Severin Lalika akizungumza katika kongamano hilo amesema rushwa ya ngono ina athari kubwa katika maendeleo ya kitaifa.
Sasa hivi katika soko la ajira kuna shida ya watu kuwa na degree za chupi. Degree hizi maana halisi ni kwamba mtu anaweza akawa na GPA safi 4 and above, lakini ukimweka kwenye usaili kwa ajili ya kumwajiri unakuta kitu anachozungumza hakina uwiano na pass mark alizonazo.
Moses Matthew, TBC Aridhio, Mwanza.